Mtazamaji wa NRH Digital, leo katika ukumbi huu wa Astrid Boork kumekuwa na semina, na ni semina ambayo imewahusu wakuu wa idara, wakuu wa vitengo na viongozi mbalimbali toka katika taasisi hii ya Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Na NRH Digital imefanya mahojiano na afisa uhusiano wa hospitali hii hapa ambaye amebainisha mambo kadha wa kadha, ikiwemo ni mambo gani yamefundishwa katika semina hii. Ni semina ya kwanza kufanyika kwa viongozi na wakuu wa taasisi katika hospitali ya Rufaa Nkinga katika mwaka wa 2024. Twende kuungana naye afisa uhusiano wa hospitali hii.
Kwa majina ninaitwa Baraka Mnkeni, afisa uhusiano wa Hospitali ya Rufaa ya Nkinga iliyopo mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga. Hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga, kwa kutambua umuhimu wa mafunzo kwa wafanyakazi, imekuwa na mwendelezo wa mafunzo kwa kada mbalimbali hapa Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Miongoni mwa kada hiyo ni pamoja na viongozi wa taasisi ya Rufaa ya Nkinga, kuanzia uongozi wa juu, uongozi wa kati mpaka ule wa chini. Na katika mwendelezo huo tumekuwa tukitoa semina hii kwa wa viongozi ili waweze kujua dira ya taasisi, dhima pamoja na tunu, lakini ikiwa pamoja na ile strategic direction ya taasisi. Kwa hiyo katika kufanya hayo tumeweka muhimizo mkubwa sana kwa uongozi wa kati. Yaani hii tunazungumzia wale wakuu wa idara, wauguzi viongozi, wakuu wa vitengo na viongozi wengine ambao taasisi iliweza kuwabaini kuwa ni potential leaders. Na taasisi imelenga kuhakikisha kwamba viongozi hao wakiweza kupata haya mafunzo itaweza kuamsha morali ya wao katika kutenda kazi zao kwa uzuri zaidi katika kusimamia zile timu ambazo wanaziongoza. Lakini tunatamani kuona kwamba taasisi yetu inakuwa na culture, kwa sababu tutambue ni taasisi inayomilikiwa na kanisa. Kwa hiyo tunatamani kuona upendo katika kuwahudumia wagonjwa, na tunu yetu kubwa kabisa hapa ni patient centered, kumfanya mgonjwa kuwa wa kwanza katika kila tunachokifanya. Na ndiyo hichi tunataka kujenga uwezo kwa wao viongozi ili wakasimamie hayo kwenye huduma zote wanazozitoa, hakikishe kwamba mgonjwa anakuwa namba moja katika mambo yote. Kwa hiyo semina hizi zimekuwa ni productive kwetu, tumeendelea kuziona, watu wamekuwa wakiibua wale tunaita walimu wanaowezesha, wawezeshaji wamekuwa wakiibua mada mbalimbali ambazo zimekuwa zikileta namna nzuri ya hawa viongozi kujiassess wao wenyewe, kuona kule kwenye field wanafanya nini na kitu gani tunaweza tukaimprove. Kwa hiyo mimi ninaona kwa mwelekeo tulionao baada ya semina hizi, pamoja kwamba Nkinga imeendelea kuwa best hospital katika kutoa huduma, lakini tunatarajia tutaendelea kupata huduma nzuri zaidi kwa kadri tunapotoa elimu kwenye kada mbalimbali katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga. Na siku ya leo tumekuwa tukitoa training juu ya mambo ya IPC, Infection Prevention and Control. Hiyo ni kirefu cha neno IPC, ambapo sasa hawa wafanyakazi wa Nkinga hospitali wameweza kubaini maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa na changamoto ili tuweze kuimprove, na maeneo ambayo tumefanya vizuri ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa sisi tumeona kwamba hizi zitatusaidia sana taasisi yetu kukua. Nitoe rai pia hata kwa taasisi nyingine, ni vizuri kuwaendeleza viongozi na wafanyakazi kwa ujumla wa hizi hospitali, kwa sababu hospitali zimelenga kutoa huduma kwa wananchi ili waweze kupona yale magonjwa ambayo yanakuwa yanawasumbua, na isiyo hospitali ni sehemu ya kuongezea magonjwa kwa wagonjwa waliokuja kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhima ya hii training ambayo inaendelea kujenga uwezo kwa viongozi, hususan viongozi wa kati, ili waweze kusukuma gurudumu la matibabu katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga.